Tarehe 30 Mei, Mama Kanisa anatukumbusha siku ya Mtakatifu Yohana wa Arc, Bikira. Yohana alizaliwa tarehe 6 mwezi Januari mwaka 1412 mjini Doremi nchini Ufaransa. Wazazi wake walikuwa wakulima, watu adili na wacha Mungu. Mama yake alimfundisha sala na katekisimu. Alimfundisha pia kazi ya kufuma nguo na kushona. Yohana alipokuwa alishika kazi ya kuchunga kundi la kondoo, na kila siku baada ya kushiriki ibada ya misa asubuhi na mapema alikwenda kazini. Alikuwa mcha Mungu sana kiasi kwamba alipokuwa njiani akisikia kengele ya malaika alisali kumsalimu Bikira Maria. Kama wasichana wengine wengi wa siku zile, hakupewa nafasi ya kwenda shuleni na kufundishwa kusoma na kuandika. Mara nyingi wakati akisali alisikia sauti ya watakatifu Mikaeli, Margarita na Katarina kutoka mbinguni zilizomwambia aende kwa Mfalme Charles wa saba amsaidie katika vita dhidi ya Waingereza. Mfalme alipoambiwa mwishowe alikubali ili kuthibitisha kama ni kweli ametumwa na Mungu. Mfalme alivaa mavazi ya askari akajichanganya na askari wake, na Yohana aliambiwa abaini mfalme ni yupi. Yohana aliweza kumbaini mara, na hapo mfalme akatambua kuwa Yohana ni mjumbe wa Mungu. Basi askari wote walianza kujiandaa kupigana vita tena dhidi ya Waingereza. Yohana alitaka bendera yake iandikwe kwa herufi kubwa majina ya Yesu na Maria. Aliwatangulia askari angali amepanda farasi wake, akawaambia, Bwana Mungu yu upande wetu, atatupa nguvu ili tuwashinde maadui. Haya, twendeni. Katika vita hiyo Yohana mwenyewe hakumpiga mtu, aliwaongoza tu askari na kuwatia moyo, nao walimwamini. Alipopigwa mishale kifuani na kuiona damu yake ikitiririka, akaanza kulia machozi, lakini mara alijitawala akiogopa askari wasije wakalegea. Akaung'oa mshale akasimama hodari akisema, haya, tuwashambulie. Hivyo ndivyo Wafaransa walivyowashinda maadui zao. Kila siku Yohana alishiriki sadaka ya misa takatifu na alipokea sakramenti ya kitubio mara mbili kwa juma. Baada ya vita hivyo, Mfalme Charles wa saba alimuomba Yohana kwa dhati ili aendelee kufuatana na jeshi lake, hata akamlazimisha kubaki mpaka maadui wa Waingereza wote wafukuzwe nchini Ufaransa. Mnamo mwaka 1429 Charles akatawazwa rasmi kuwa mfalme wa Ufaransa katika kanisa kuu la Reims, na Yohana akiwa amesimama karibu naye. Lakini siku moja Yohana alikamatwa na maadui wakamfunga gerezani. Kwa ajili ya sauti alizozisikia zamani, alishtakiwa sasa kuwa mchawi na mwasi wa imani. Tarehe 30 mwezi Mei mwaka 1431 alihukumiwa na mahakimu wa Kiingereza auawe kwa kuchomwa moto. Alipokuwa anakufa motoni, hakutoa hata kilio. Alikuwa ameshika msalaba mkononi na kutamka jina la Yesu. Umri wake ulikuwa miaka 19 na alitangazwa kuwa mtakatifu tarehe 16 mwezi Mei mwaka 1920 na Papa Benedict wa 15. Sio kwa sababu ya siasa au ushupavu wake vitani, bali kwa sababu ya utakatifu wa maisha yake na uaminifu wake kwa maongozi ya Mungu. Yohana wa Arc ni msimamizi wa nchi ya Ufaransa. Mama Kanisa anatufundisha na kutuambia kwamba pokea kila kitu kwa moyo mnyofu, Usihofu kufa shahidi, mwishoni utaingia katika ufalme wa paradiso. E Mtakatifu Yohana wa Arc, Bikira, utuombee. Daniel Anton Lingwentu, Jugo Media, maisha ya watakatifu.